Asante sana, Your Excellency the President, Kanisa, the family of the late. Your Excellency, tumefika hapa because of our association with the CS Moses Kuria. Moses, I'm here on three fronts. One, to escort my boss, President William Ruto. Number two, as a cabinet colleague because we work together. And the third and the most important, to hold your heart and comfort you and wipe your tears, because any one time I have been crying, you have always been there for me. You have always come through with a handkerchief to wipe my tears, and I don't take it for granted. So we are here to say pole. And we want to say pole to the larger Kuria family, tuseme mkubali. We cannot ask God any question. Ours is to give you encouragement, to have fortitude to bear the loss. And we say every door that God closes, he opens another. Before I say one or two things, Your Excellency, we have colleagues of Moses Kuria who work with us in the cabinet, and I think it's only right that I introduce them so that the family and the people who have come can see that Moses Kuria is not alone. We have so many others who would have come, but they asked for, they gave apologies because of exigencies of duty, but we have got quite, quite good representation. The first one is Rebecca Miano, the CS East African Community, Semi and Arid. Mpigie makofi. We have Simon Chelugui, the CS for Cooperatives, Micro and Small Enterprises. Huyo ndio mwenye Hustler Fund. Huyo ndio mwenye Hustler Fund. Of course, we have Moses Kuria, our CS for Investment, Trade and Industry. We have Ezekiel Machogu, the Minister for Education. We have the one and only Kipchumba Murkomen, the Minister for Roads and Transport, who is also our in-law. Huyu ameoa Wanjiru. Then tuko na Penina Malonza, our CS for Tourism. Pigeni makofi. And we have Eliud Owalo, the CS for Information, ICT, and the Digital Economy. Your Excellency, we also have principal secretaries. We have Dr. Juma Mukhwana, the PS for Industry, working under Moses Kuria. We also have Alfred Obundo for Trade under Moses Kuria. We also have Abubakar Hassan for Trade and Investment. We also have Joseph Mbugua wa Barabara, mtoto wetu kutoka hapa Nyandarua. And then we have Felix Koskei, the Chief of Staff and Head of Public Service. Mpigie makofi. Your Excellency, I want to thank the Kuria family for allowing us to work with Moses Kuria. I want to tell you as a family that Moses Kuria is an important member of our team. And Your Excellency, I must thank you from the bottom of my heart for considering and subsequently appointing Moses Kuria as your CS. Moses Kuria is a committed public servant who loves his country. He's passionate about investment and trade, and he has an allergy to poverty. He feels challenged when people are poor and there is something he can do about it. Your Excellency, from this region, we really want to say that you took one of our best. And I want to tell the Kuria family and the people of Gatundu and Kiambu, Moses Kuria has not disappointed. From where I sit, from my discussions with the president, Moses Kuria is all over, and he is all over doing the right thing. And within a very short time, the results will be seen. So the family and the people of Gatundu and Kiambu, thank you so much for this great son of the mountain who has been bestowed to take up a responsibility that is dear to his heart and that is cherished by the people of this region. Your Excellency, in this community, there was somebody called Mohoi. Mohoi is a beggar. That is a person who was most despised by the community. That Mohoi, that person begging, is what Moses Kuria and all of us under you are trying to transform into somebody who can work hard and benefit from the sweat of his labor. Your Excellency, for those of us you have given the privilege to serve under you, on their behalf, I want once more to give you our commitment to support you in all ways, to be available 24/7, to put hard work so that we can assist you in the transformation of our economy and restore the dignity of our people. Your Excellency, you have given me, among other players, the duty to sort out the coffee, tea, and milk subsectors. You have given us very firm instructions to make sure that we remove the cartels that have been exploiting the farmer for many years since independence. Your Excellency, with your support and guidance, we are equal to the task. It is not easy. It's a dangerous venture. These cartels are ruthless, they are vicious, but we depend on your support. Tutaendelea, lakini usikae mbali sana, ndio tukipiga nduru utatusaidia. On a lighter note, because when we go for funerals, it's also our responsibility as leaders sometimes to create a light moment so that who are bereaved are not very sad. Bishop Ngaruiya, umeimba vizuri sana. Kweli ama uongo? And the president and I, as we go around the country, we also do sporting talent. And you should not have been given one stanza. Ungepewa stanza kama ine. And therefore the president has asked me to invite you to entertain his visitors in the garden party in State House on the 1st of June. Okay. I really also want to commend you, Bishop, for bringing up your son Junior in an honest and dignified manner. Huyu kijana umemlea vizuri sana. Will I tell you why? When things were very difficult, all musicians, gospel and secular from this region, they abandoned us for money. But these young men and Muigai Njoroge stood for what they believe in. Mimi nataka kuambia wewe Ben Githae, siku ingine sing what you believe in from your heart. Sasa wale walikuwa naambia hii mzee atapanda mlima na mlima ni ile ile yetu. Na wewe Githae pia utatubu. You are among the group that misled that mzee that he has climbed the mountain. And I would like to correct you. Usiombee huyu kijana kazi, wewe umechelewa. Wewe huna network. Ukiwa uko hujui what is going on. Huyu Ngaruiya Junior tayari amepewa kazi na rais, ni ofisa mkuu katika ofisi ya rais. But since this is a time of forgiveness and embracing everybody, Ngaruiya, si upatie Githae appointment. When can he come? Akuja siku gani? Thursday, saa ngapi?
Eh? Asubuhi ya saa ngapi? Saa 2 kamili. Na sasa wewe Ngaruiya atakuja ofisi gani? You have two offices, one in Harambee House, one in State House. Where do you want him to come? Basi ukuja State House saa 2 on Thursday. Your Excellency, hao waimbaji wetu, please, what this election taught you, mlikuwa mnafikiria raia ndio wanafuata nyinyi. No. They were only following you when you were singing what they want. Mkafika pahali mkafura kichwa, mkafikiria ati nyinyi mnaweza peleka raia pahali mnataka. No, that is not the case. Your work is to listen to the people and sing what they want. Then mtakuwa kwa biashara. Because mkiiba mambo yenu, mfikiria ati raia wanafuataga nyinyi. Hapana. Na wewe sasa Samidoh, wewe ni rafiki yangu. Na unajua vile tunakupenda. Si tunapenda huyu Samidoh na nyimbo zake. Lakini kuna pahali anatuangusha kidogo. Sasa wewe Samidoh, ucontrol hii watu yako. Sababu sasa najua sasa kwejo gwere makone miguongo. What do you do, Samidoh? Unajua wewe ni rafiki yangu, nitakuketisha chini. Unajua hatutaki wazungu wajue mambo yetu vile tunakaanga hapa. Unajua hii wazungu ni ya mtu moja moja. Sasa mkienda huko ikiwa namna hiyo wanatuelewa sana na hatutaki mambo yetu itoke huko nje. So wewe upanga panga maneno yako, na ukishindwa, because you are one of our officers, tutakudiscipline. Tutakataza wewe kwenda ng'ambo. Ama kama utaenda, utaenda peke yako ndio tusipate aibu. On a lighter note, Your Excellency, andũ a Gatundu mũrĩ o kuo? Mũrĩ o kuo? Your Excellency, ukinikubalia, kwa sababu sijakuja hii Gatundu tangu hawa watu watuombee na watuchague. Kwa ruhusa yako niingie Kifaransa niwaambie asante. Andũ a Gatundu mũrĩ o kuo andũ aitũ? Eh? Nĩ inyuĩ mwekire njambo ĩno wega ũguo mũkĩmĩnyitĩrĩra biũ, nĩ gwĩthurĩra kana nĩ kũringĩrĩrio? Eh? Nĩyo ikarĩte rĩu haha ĩ mũthamaki wa Kenya na yarĩithagia ngũkũ ĩkĩigagĩrĩrwo igenyo ĩkanyararwo, na ona niĩ kaĩ ndiarĩ handũ hega ĩ, ndarĩ handũ haceke. Eh? Mũtiũra ndatwarithĩtio inyuĩ to Friday, eh? Ngekĩrwo Kenya nginya Jumatatu. Andũ a Gatundu, kuma ngoro-inĩ yakwa thĩinĩ amũkĩrai ngatho ciakwa. Tuna shukurani. Your Excellency, hao watu ya Gatundu, we respect them because they did the unthinkable. Hata kwa ile polling station ile mnajua ni sisi. MCA, MP, Senator, Governor, President, andũ a Gatundu amũkĩrai ngatho citũ. Tunashukuru sana, na kazi yetu ni kumfanyia kazi. Hii maneno ya kahawa, majani chai tutasort out. Leo asubuhi tumekuwa na mkutano na rais na millers tukijaribu kuongea na hawa vile tutateremsha bei ya unga. Then tukiwa hapo ikaingia maneno ya animal feeds. Your Excellency, hao ni wakulima ya ng'ombe na nguruwe na kuku, si ni kweli? Na iko juu sana, na rais ameniagiza nikuwe na mkutano na hawa millers ya animal feeds tujaribu kutafuta suluhisho so that we can bring the cost of production down, ndio muweze kupata haki yenu. Kwa hivyo ningetaka kumhakikishia ya kwamba everything is going on. Nikimalizia, Your Excellency, ile mzee ya maandamano saa hii anaendelea na mkutano. Unajua hii mzee ametuumiza. Alikuja akaharibu serikali yetu. Unga ilikuwa 90 ikapanda mpaka 230. Mali yetu Nyamakima akaambia Uhuru achome. Mambo watu akina Wambui hawa Akaambia Uhuru ashike hao, anyang'anye hao mali yao. Sisi tukamsamea hiyo maneno yote. Sasa shida tulishindwa tu kumsamea ni moja, kuroga mtoto wetu. Sasa tumesikia wameongea pale, ile dada yetu ya Gichugu anaongea tu, hii mzee amekoroga yeye tena. So we are saying huyu mzee atasumbua Kenya for how long? Na mimi nilimwambia Uhuru, rafiki yangu, si nilikuwa pia Uhuru, I sat him down, kamwambia, Your Excellency, hii barabara unataka kupeleka sisi ni ngumu, watu wetu hawezi kubali, na huyu mzee boss hawezi badilika. Akasema hapana, hii mtu amebadilika, amekuwa mzuri. Nikamwambia hii mtu tangu zamani akiingia pahali anaharibu. Aliingia kwa serikali ya Moi, aliharibu hakuharibu? Akaingia kwa Kibaki, aliharibu hakuharibu? Akaingia Uhuru, aliharibu hakuharibu? Sasa ati analete fujo, ndio wanaongea pale, nimetumiwa message ati anataka ati aingie kwa hii serikali ya huyu rais wetu. Eh? Si rais wako hapa? Mngetaka tumkaribishe ama aende akiendaga? Unajua, aambiwe you can fool some people sometime, but you cannot fool all the people all the time. Hiyo maneno yake tunaijua. Na wanapiga kelele pale, wanasema ati unga iko juu. Sisi tukiingia tulikuta iko juu ama ilikuwa chini? Si yeye alikuwa na Uhuru kwa serikali? Si Uhuru alisema ndio mshauri yake? Sasa anatukemea ati iko juu. Yeye hawa ndio walipandisha unga. Sasa nasema ati yeye alishinda uchaguzi, ati hapa kwa mlima ati ndio alikuwa namba moja. Sasa mimi nimesikiza hiyo mzee, naona iko shida pahali. I think we need some help. Kwanza huyu dada yetu vile anaongea, Waiguru, I don't know what you do. Our sister, eh? She's under some, iko maneno. Iko maneno. Si unaelewa? Kwa ile shida ilifanyika kwa bosi yetu, inaonekana tena iko shida. But I want to say, Your Excellency, we have assured you we are there. Wewe fanya kazi yako. Tutengenezee uchumi, tengeneza kilimo, tengeneza biashara ukisaidiwa nao mawaziri. Hii maneno ya hiyo mzee na dada yetu uachie sisi, kuna vile tutaabiana na hao along the way. Lakini wewe stay focused, have your eyes on the ball, deliver the economic transformation of this country, and God will bless you. Ngirikia andũ aitũ, Ngai witũ amũrathime, amwĩke wega, amwararamirie mĩhaka, mũrore magũkumia, amũgitĩre kuma kwĩ ndwari, mĩciĩ yanyu yurage irathimo cia mbura. Nĩ mwĩ tayari?